Na ndugu zangu hawa, tukaomba kura zenu, mukatupatia, mukatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nimekuja kusema asante tena. Na mnajua tulikubaliana tukimaliza uchaguzi kazi ndio inaendelea. Ndio mnaona nimefika hapa leo. Kwanza mwaka uliopita nilikuwa napanga panga kazi, kwa sababu nilikuta ile kazi ilikuwa imesambaratika. Wale majamaa wa rege waliimba rege mpaka dunia ikaharibika, si ndio? So mimi nataka niwaambie sasa, mwaka huu sasa, hii ndio mwaka ya kunyorosha kazi, na ndio mmeona nimekuja mapema hapa Bungoma. Na mnajua kesho hapa Bungoma tunakuja katika sherehe ya kitaifa ile Madaraka Day ambayo inafanyika kule Nyayo Stadium. Haitafanyika Nairobi tena, sasa inafanyika hapa Bungoma, ndio? Inafanyika wapi? Inafanyiwa Bungoma. Sasa Wakenya wote wanakuja hapa Bungoma, watu wa Pwani, watu wa Eastern, Northeastern kule, Rift Valley yote, Central mzima, Nyanza, dunia yote inakuja hapa Bungoma. Mnawakaribisha Wakenya wenzenu jameni, wafike Bungoma. Mnasema hao Wakenya wafike Bungoma, wajue Bungoma ni mahali pazuri, na kuna Wakenya wazalendo, watu wenye heshima, watu wenye bidii. Sasa kesho Wakenya watakuwa hapa kwenu, na wengi wameniambia wanakuja kulala Bungoma leo. Mtawapanga vile watalala? Mumewapangia? Mumepanga namna gani? Haya, lakini niliona kabla ya siku ya kesho, nilikuja jana kwa mambo yenu ya maendeleo, kwa sababu hapo ndio mambo ya Kenya tunaipangia. So jana nilikuja huko kwa mambo ya masomo, leo nimekuwa huko Sirisia kwa mambo ya maji. Asubuhi nilikuwa nimeenda kule Lanet kule Nakuru kwa mambo ya wanajeshi, lakini sasa mimi na operate kutoka hapa Bungoma, si ndio? Na nimekuja mzima mzima na nimebeba mpaka blanketi. Sasa mimi ni mtu hapa. Sasa nimelala jana, leo mimi nalala hapa, kesho mimi nalala hapa, kesho kutwa mkinipanga vizuri mimi nalala hapa. Ama namna gani? Mtanipangeko? Ah, munipange bwana, wacheni mchezo. Sawa? Na sababu hiyo ndio leo nimefika hapa kwa mambo ya barabara hii. Hii barabara tumekuja kuianzisha ya kutoka hapa Mayanja kwenda Bisinu pale